Habari wa Kenya pamoja na Waafrika wote, hamujambo. Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa kumwambia President Uhuru Kenyatta pamoja na serekari yake, ndiyo, na ningependa niwaambie wale watu ambao walikuwa wamegombana mwile parliament, ndio kitu ambacho ningependa niongelee, na sio kwamba niongelee hicho tu, ningependa kuongelea in general all parliament in Africa. Ndiyo, yafaa parliament muka respect. Ndiyo, mu parliament sio mahali pa kugombania. Ndiyo, sikufurahia nani mlipogombana mu parliament. Ndiyo, kwa hiyo nawaambia tangia leo, kama mtakuwa mna njo kitakuwa kimewapeleka mu parliament kwenda kugombana, tafadhali toka mu parliament, rudi nyumbani kwako ama toka nje, nenda ukagombane na unayetaka kugombana naye. Leave other people nani mu parliament wakaendelee nani meeting yao, wazidi endelee kuongea namna ya kusaidia waraia na kusolve problem za nchi. Nyinyi mnaotaka kugombana tokeni nje, muache wengine waendelee. Ndiyo, sijui kama mnanisikia. Kama kuna probleme ambayo labda mmeongelea mbele ya speaker na paske wamoja wenu hamukuwa happy nayo, ambieni speaker kwamba hatuko happy na haya mambo ya huyu mtu, mambo kama haifanyeni mambo kwa amani. Ndiyo, fanyeni kila kitu kwa amani, vya kugombana no. Mnanisikia? Vya kugombana hamuna. Ndiyo, kama kuna kitu ambacho muna misunderstand to somebody, ikabidi nyi wote wawili mliogombana ama watu wengine mnaotaka kugombana, ikabidi mfanyeje? Ikabidi mwende mkamuone speaker, mkamake appointment ili mkafanyeje nani, paske mukaongee, mkasolve hiyo problem nyinyi wote, lakini kunani kugombana mu parliament no. Nisirudi kuviona katika parliament za Africa kwamba watu wanagombana mu parliament, nisirudi kuviona tena. Ndiyo, because that is shameful, is shameful to Kenya, that is shameful, for Africa kuona nani, kuona wa leaders wa serikali fulani wanagombania parliament. Sasa nyinyi mtakuwa wakina nani? Waraia watawaonaje? Ama mtakuwa mko nani, mnajipatia shame? Mtakuwa mnaonesha image gani wa raia? Kwa hiyo kusolve problems sio kugombana. Kuleta amani katika nchi sio kuuana wala sio kuinjure one another. Mnanisikia? Amani hayaletwi kwa kugombana, amani hayaletwi kwa kupigana na kuinjure one another, amani hayaletwi kwa nani, kwa matusi, amani hayaletwi kwa kunani paske kugombana na mwingine mpaka kumuinjure ama kumuua. No, that is not right. Amani ni kuikaa pamoja na kusikiliza mwingine mpaka pale nani problem itakapo solviwa, itakapo solve. Ndiyo, mnanisikia? Kwa hiyo tangia leo President Uhuru Kenyatta na serikali yako na wale watu wenye waligombana mu parliament ya Kenya, nisirudi kuona watu wa mserikali wanagombana mu parliament ya Kenya, nisirudi kuona watu wa parliament za Africa wanagombana. Mnanisikia? Ukiwa wewe ni mtu wa serikalini unataka kugombana na mwingine mu parliament, toka na please, toka nje, nenda ukagombana na mwenzako. Lakini sitaki mimi Queen wa Amani ya Africa, sitaki mimi Zenu kuuana ama kupigana na kuinjure one another, this must stop in Africa. Munanisikia? Sawa, nina imani ya kuwa wa leaders wa Kenya watanisikiliza na watafollow what I'm saying, na imani ya kuwa speaker wa Kenya utanisikiliza na kufollow what I'm saying, na imani ya kuwa nani mkuu wa wanajeshi wa Kenya utanisikiliza na kufollow what I'm saying, na imani ya kuwa President Uhuru Kenyatta utanisikiliza na kufollow what I'm saying na kuhakikisha hiyo problem ya kugombana parliament isirudie tena, nisirudi kuviona. Hii ni Kenya and nisirudi na imani ya kuwa wa president wengine wanaofollow wa human rights law wa Africa, na imani ya kuwa mtanisikiliza na mtamake sure mna follow what I'm saying. Ndiyo sawa. Queen wa amani ya Africa, Ev. Helen, à tout à l'heure.